Wakati huu Western, wakati huu sisi tumeamua chini ya viongozi wetu. Si mumeona Oparanya hapa? Kakamega yote iko hapa, Vihiga iko hapa, Busia iko hapa, Bungoma si ndio hii? Mtu akifika Sirisia si amemaliza Bungoma? Sasa sisi tunatuma ujumbe kupita kwa majority leader wetu, ukirudi kupita kwa speaker, kupita kwa Oparanya, ya kwamba sisi hapa chini kura yetu ni moja. Na kura ni ya nani? Kura ni ya nani? Kura ni ya William Ruto.
Tumekuja hapa na habari njema, habari ya magharibi kushikana. Mmeona Papa wa Roma hapa, Oparanya amekuwa hapa, hata Mheshimiwa Eugene tunataka akuwe hapa. Wangapi wanasema tunataka Eugene akuwe hapa? Kwa muda mrefu tumegawanyika kama watu wa magharibi, lakini raundi hii kupitia kwa mbunge wenu huyu Mheshimiwa Koi akiwa chairman wetu, akiwa mdosi wangu, tukiwa na Mheshimiwa Nabii Nabwera akiwa SG wetu, muungano wetu wa hapa Western, tumesema raundi hii tunatembea pamoja.
Mimi watu wetu, unajua nasikianga Papa wa Roma akiwaambia my people, our people. We have decided as Western people that after William Ruto, the presidency of the Kenyan nation will come to West Kenya. Mumeamua mjaamua? Hiyo ndio my people, our people. Mimi nataka niwaambie, si mimi ndiye majority leader wa Kenya kutoka ile mlima ingine? Si mimi ni mtu ya mkono ya William Ruto? Na huyu Papa wa Roma kwa bunge, huyu Papa wa Roma mchunge kama maziwa ikiwa jikoni, mchunge Papa wa Roma. Ndio sitaki kusikia hako kamtu kafupi meno chafu kakileta maneno machafu kwa Papa wa Roma.
Na vile nimefika hapa, niambie yule mtu ambaye tulifukuza, yule ambaye tulitafutia tailor, vile ameanza kututukana, arudishe namba ya tailor yetu, arudi kuvaa ile masuti yake ambaye inakaa kombo kombo. Wao wanatuambia ati tusiendelee kufanya hii empowerment. Mimi naambia wale wakora, hii dunia ya Kenya yote ni nchi ya Wakenya, na wale wa Kenya ndio wametuweka sisi katika mamlaka.
Juzi nilikuwa karibu hapa nikiongea mambo ya kupanda kahawa. Nyinyi watu wa Bungoma na mheshimu kwa mambo ya kahawa, mmefanya vizuri sana. Muko namba 6 katika Kenya mzima. Nataka kwa sababu kahawa ina pesa, nataka nyinyi watu wa Bungoma muendelee kupanda kahawa mpaka muwe namba 1.